Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, haswa katika sekta ya siasa. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni ili kujua watazamaji wetu wanatutazama kutoka eneo lipi katika ulimwengu huu. La kwanza, tudumishe amani na tuweze kuheshimu viongozi wote kuanzia rais hadi yule ambaye ni mwakilishi wodi, kwa sababu wao ndio wamechaguliwa. Lakini kuna kile ambacho naenda kuchanganua katika kanda hii. Vile kunaonekana siasa zimechacha na kuanzishwa kufanyika kati ya mrengo ule wa upinzani na wale ambao wako serikalini, kwa sababu wanaendelea kurushiana vijembe vya maneno. Lakini ni kipi hiki ambacho nataka kuzungumzia haswa katika kanda hii? Rais na naibu wake walipanga ziara kule katika kaunti ya Meru, na Gachagua akafika kabla ya hao kufika kule. Lakini katika mkutano ule mwingine tuliweza kushuhudia nyimbo zikichacha wakisema rais bye bye. Naomba kuweka hiyo sauti ambayo naenda kuchanganua vile kukataliwa kuliweza kushuhudiwa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu Omokenya TV. Maana tunapokuweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, naomba tu kaweze kuisambaza kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana. Without wasting your time, back to today's analysis. Gachagua ambaye ni kiongozi anaongoza mrengo wa upinzani akasikia Rais William Ruto ako na ziara rasmi kukutana na wakulima, kuzungumza hapa na pale katika kaunti ya Meru. Gachagua akafika kabla ya rais, na hata wakati rais alikuwa na mkutano the other side, na Gachagua kilomita chache ako na mkutano the other side. Sasa katika mkutano wa Rigathi Gachagua, sikiza hizi nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende?
Wanasema bye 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 bye, kumaanisha wanakataa viongozi. I want to put this into perspective so that we can understand the real political ground in Meru County. Hizi nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa bye bye zinamaanisha nini? Point number 1. Zinamaanisha Gachagua ni msemaji wa Mlima Kenya. Kwa nini nazungumza hivyo? Gachagua alikuwa na mkutano. Wakati alikuwa na mkutano ule, akafurahishwa na wale ambao walihudhuria mkutano ule kwa kusema bye bye viongozi hawa wengine, kumaanisha wakawakataa wako kwa Rigathi Gachagua. Na Gachagua yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba ni thibitisho kwamba yeye ni msemaji katika eneo lile la Mlima Kenya Magharibi na eneo lile la Mlima Kenya Mashariki. Tusikize vile anazungumza Rigathi Gachagua.
Nataka tusikizane watu ya Maua. Harambee! Si nimefika hapa, kiongozi wa mlima, si hapa ni kwangu. Hii ni territory ya Riggy G ama si ya Riggy G? Wewe William Ruto na mtu yako ya Soprano, ningetaka ujue leo hapa Maua na Igombe ni territory ya Riggy G.
Umesikiza vile amezungumza yeye mwenyewe, kumaanisha Wale watu wanamtii na wanamsikiza. Kila ambacho anawaambia wanamsikiza. Lakini sio wote, kuna wale ambao wanaunga mkono mrengo wa serikali. Point number 2, nyimbo hizi zinamaanisha nini? The Deputy President, Professor Kithure Kindiki, should immediately get back to drawing board politically. Unajua, naibu rais Professor Kindiki anatoka eneo lile la Mlima Kenya Magharibi, Mount Kenya East. Kwa sababu heshima hii inastahili kukabidhiwa kwake, lakini Gachagua anaonekana kuchukua ground kidogo kidogo. Kwa hivyo hata serikali itamuona ile kazi ambayo anaendelea kule ground. Sasa Kindiki lazima aenda akae chini apange mikakati, ikiwa atatoa ama atahakikisha ametoa uungwaji mkono kutoka kwa Rigathi Gachagua na upeleke huo uungwaji mkono katika serikali ambayo anayoihudumia. Kwa hivyo politically Kindiki lazima aweke mikakati kamilifu kuhakikisha ya kwamba amemuondoa Rigathi Gachagua katika eneo lile kisiasa. Sasa hivi tumebakisha miaka miwili ili uchaguzi mkuu uweze kuandaliwa humu nchini. Je, katika mrengo wa upinzani na serikali kila mmoja anaendelea kung'ang'ana kuhakikisha ya kwamba wamepata uungwaji mkono, lakini ni nani atafaulu? Ni jibu ambalo litajibiwa baada ya uchaguzi kukamilika 2027. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha na kusema bye bye. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu na kusiki heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na kuomba tu kiheshima, hata mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha na kusambaza hii kanda iweze kujulikana kwa wale ambao bado hawajui kile ambacho kinaendelea kwa ground kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye ladies and gentlemen.